Alikuwa akizungumza katika uzinduzi mpya wa Shimbahills kutoka gatuzi la Matuga. Amesema kuwa wanasiasa watakaopatikana wakinunua vitambulisho watakamatwa.
Huku zikiwa zimesalia siku 6 kwa uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, kamishna wa kaunti ya Kwale Gideon Oyagi amewaonya wanasiasa dhidi ya kununua kura kutoka kwa wapiga kura kutoka maeneo ambako anaamini ni ya wapinzani wao, ili wapiga kura hao kutoshiriki uchaguzi mkuu unaokuja, akisema kwamba serikali itawakabili vilivyo.
Ukiona mtu anataka kununua kitambulisho, huyu ni adui wa maendeleo kabisa, kwa sababu hataki ujiamulie, hataki ujichagulie.
Oyagi aliyekuwa akizungumza katika uzinduzi wa gatuzi mpya la Shimbahills kutoka gatuzi la Matuga amesema kwamba kama idara ya usalama katika kaunti ya Kwale imejipanga ili kuona kwamba Kwale inashuhudia amani kabla na baada ya uchaguzi, huku wanasiasa kutoka maeneo ya Matuga wanaowania viti mbalimbali wakiahidi kuhubiri amani kwa siku zilizosalia.
Maeneo yetu yote tumeyaangalia kindani, mahali tunasuku wakora wanaweza kutumika. So langu ni kuhakikishia wananchi wa Kwale na Kenya kwa jumla ya kwamba sisi tuko tayari.
Mambo ya rabsha na ghasia haitatusaidia. Tunachohitaji ni maendeleo ili tusirudishe nchi yetu nyuma.
Vijana sasa ndio wamekuwa targeted na vijipesa vidogo vidogo, watu wakijipiga kifua, wanasema na pesa, wanakuja wanadanganywa. Lakini nasema vijana, ile 100 utapatiwa haisaidii kitu. Fikiria miaka 5 iliyopita ama inaokuja, utakuwa fanya nini na kiongozi?
Ningependa kuhimiza wananchi wote wakati ambao tumengojea, tumebakisha siku kidogo za uchaguzi, wakaweza kudumisha amani ili tukaweze kuwa na uchaguzi ambao ni mzuri na wananchi wakaweza kuchagua wananchi ambao waleo wanaowapenda.
Wenyeji wa Shimbahills wakipongeza hatua ya serikali ya kitaifa kubuni gatuzi dogo jipya la Shimbahills, wakisema kwamba hatua hiyo itawaletea huduma za serikali karibu nao.
Hatuhitaji tu jina la Shimba Hills Sub County Hospital, tunahitaji ikuwe fully equipped ili iweze kuhudumia wananchi wa hapa Shimba Hills, na hatimaye barabara na maji safi ya kunywa hapa Shimba Hills, ili angalau watu wakome kunywa maji ya mkoromo.
Mwathiriwa mara nyingi. Vijana wanakuja kwangu niwapeleke kwa interview, lakini tukifika tunakuta pengine muda umeisha. Barabara ni mbaya kabisa kiasi ya kwamba hata kule kusafiri ni ngumu. Alafu fare inakuwa iko juu kabisa wakati mvua ikinyesha huku. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana sana kabisa, na tunasema ya kwamba ukirudi kule umwambie rais wetu ya kwamba tumeshukuru kabisa.
Shimba Hills vimegawanywa, kwa maana hii inamaanisha maendeleo mashinani.
Nikiweza tu kutacha umuhimu wa kuwa na sub county. Mkiona OCPD amekuja hapa siku ya kuajiri askari, watu wa Shimba Hills wataajiri wao. Mtu wa TSC atakuja hapa siku ya kuajiri walimu, Shimba Hills wataajiri wao ili slot yao.
Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Shimba Hills, County ya Kwale.